Hii fursa ni muhimu sana kwangu, haifanani na udiwani niliopewa, na pia na wenzangu nimeendelea kuwahamasisha, na ndio hawa mliowaona sasa hivi, mmewapokea sasa hivi, nafikiri ni awamu ya tatu wameletwa.
Ni diwani viti maalum kutoka kata ya Eyasi tarafa ya Ngorongoro mkoani Arusha, Veronica Merkuda, akieleza jinsi alivyokubali kuacha udiwani na kuhamia kijiji cha Msomera wilayani Handeni. Na baada ya maneno hayo, waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye akawataka wananchi hao kupuuza maneno ya watu wote ambao wanatoa maneno ya uongo kuhusu zoezi hilo na kusema.
Wanaotuchokonoa vizuri wakawa na adabu kidogo. Hii nchi ni nchi huru. Tumeshirikisha watu, tumekaa nao, tumezungumza, tumekubaliana na tunawapa maisha bora kuliko walikotoka, huduma nzuri kuliko walikotoka. Sasa maneno maneno chokochoko zibaki huko kwao. Kama sisi wenyewe tumetulia, kiatu hawajakivaa lakini kinawabana.
Aidha, diwani kata ya Eyasi wilayani Ngorongoro Augustino Lumai amesema wananchi ambao wanakubali kuhama Ngorongoro wamekuwa wakitengwa na kunyanyaswa na watu ambao hawataki kuhama, ila kiuhalisia amebaini kijijini hapo hakuna tatizo lolote.
Mambo ni mengi. Msomera imezungumzwa vibaya, upande wa serikali wamezungumza vizuri, lakini baadhi ya wapotoshaji wamezungumza vibaya. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie, hii watu wangu ndio kati ya watu wa kwanza waliowahi kuja kujiandikisha.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Handeni Cyril Nchembe amesema juhudi ya kutengenezwa miundombinu inaendelea, ambapo maji yalikuwa yanapatikana kwa 1% na sasa ni zaidi ya 100% kwa ajili ya wananchi na mifugo yao.
Mawasiliano yanasaidia pia ulinzi, hata kunapotokea dharura yoyote, ili upige simu polisi, lakini pia kuna mgonjwa upige simu upate msaada labda wa dharura ya ambulance or anything. Mawasiliano yenyewe pia ni uchumi. Tuna mnada leo, hata ukitembea tuna mnada mkubwa sana hapa, na baada ya wenzetu wa Ngorongoro kufika, mnada umekuwa ni mkubwa zaidi, na Mheshimiwa Rais anatuletea pia pesa kuboresha na kujenga zaidi.
Aidha, katika ziara hiyo Waziri Nape amezindua mnara wa mtandao wa Airtel katika kijiji cha Msomera kwa ajili ya wananchi wa eneo hilo kupata mawasiliano na huduma nyingine muhimu za TEHAMA. Kutoka hapa katika kijiji cha Msomera kilichopo halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajab Athmani wa Mwananchi Digital.